Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Paula. Paula anazidi kupanic kweli kweli. Paula bwana ana panic kweli kweli. Sijui ni kwa nini bwana Paula ana panic hivi, lakini kwa jinsi ambavyo jamani ana video hizi anaziposti zinaonyesha kabisa kwamba huu mdada kuna kitu hakipo sawa. Amepaniki kweli kweli, amepaniki kweli kweli. Sasa Paula bado anazidi kumtumia Harmonize kumkomoa, bado anazidi kumtumia Harmonize kumkomoa Rayvanny. Anazidi kumtumia Harmonize kumkomoa Rayvanny na Fahyma, kwa sababu Rayvanny na Fahyma wao wamerudiana, lakini Paula kaachwa Solemba. Kwa hiyo ameona kwamba wacha tu arudi kwa babake wa kambo akasapoti kwa nguvu zote projekti zake. Unaona bwana, sasa hivi hapa anasema kwamba
Huu wimbo wanaume wote mnausikilizaga kweli kwa umakini au mnamsikiliza tu Konde Boy mnampuuzia?
nitawekea video yote mtaona jinsi ambavyo Paula anazungumza, lakini hii hapa hivi inaonyesha huyo mdada kapaniki. Huyo mdada kapaniki. Watu wanasema tumeamua kumsapoti baba na mama. Huyo akaja akasema kwamba du, anasema kama kuseksiwa tayari kashaseksiwa tayari, hana jipya tena. Sasa anayeteseka ni yeye, akitaka amkomoe zaidi ampe babake. Akaja akasema kwamba hata kama ni wewe utakosa kupaniki kweli. Akaja akasema kwamba mimi nimefurahi sana Fahyma kurudiwa na Vanny Boy na Paula kurudiwa na Paula kurudi kwa babake. Akaja akasema kwamba maisha ila ya maisha bwana jamani yanatutenganisha na pesi kali kama hii. Akaja akasema kwamba tafuta hela mzee baba. Akaja akasema kwamba tunasubiri achuje tutampata tu. Kwa sababu kwamba ndugu yangu wacha tuendelee na kina Mwajuma, wetu. Anasema hawa wana wenyewe kaka. Kwa sababu kwamba kama una hela lazima umuone Paula ni peace kali. Akaja akasema kwamba kwa hiyo mzee kwako Paula sio peace. Kwa sababu kwamba ndio maana nikasema ukiwa huna hela lazima uone ni peace kali, ila ukiwa nazo utaona ni utawaona mapisi kuliko yeye. Niamini mimi brother. Tuangalie jamani hapo video Paula akiwa anaimba wimbo wa Harmonize na kusema kwamba wanaume hebu sikilizeni sana huu wimbo kwa makini.
Huu wimbo wanaume wote mnausikilizaga kweli kwa umakini au mnamsikiliza tu Konde Boy mnampuuzia? Bakhresa ah. Hey. Baba acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa. Ubaili mwisho Iringa, uone kina Konde Boy navomwaga mandinga. Kajala 1 and 2 tena zote ni range sio ST. Tumetuma kalaki tu na bado nauliza, are you serious nigga? Ni vipombe, chipsi na vikuku. What? Kazi chape na mkijo ama kiduku. Sikia koze ya kipendacho binti, ili ikifika mida ya miti asije akasumbua deka.
Kwa sababu kwamba kama vile vichangudoa vilivyokosa soko, kuachwa sio mchezo aisee, niliwahi kueuka. So yeye anasema kwamba aliwahi kueuka siku moja kwa sababu ya kuachwa. Kwa hiyo anaamini mapenzi yanauma. Mwingine akaja akasema pia kwamba yani we acha tu, analeta makasiriko Instagram, tumsaidieje sie? Anasema kwamba wakati alikuwa anatulingishia jamani. Yeye akaja akasema na bado hawajaanza kulibua, hawajaanza kulibua kupiga kwenye mshono, mbona atakoma kulibua, sijui ana maana gani wewe. Mwingine akaja pia akasema kwamba du, huyu anyang'anywe simu vinginevyo mtamkuta Mirembe. Kwa sababu kwamba Rayvanny umefanya nini mtoto wa watu, mbona kapaniki hivi? Kwa sababu kwamba wataelewa tu kwamba Konde Boy ni another level, ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba ndio, kwani wewe huoni? Akizima data Akizima data analia kwanza. Kwamba hapo Paula akiwa nje ya data hapo namkuta mtoto wa watu analia tu. Sasa kwamba Konde sio mpumbavu, alichofanyiwa na hawa viumbe wawili siri yake. Anasema sisi wenye akili zetu timamu tuko pale tunasubiria matokeo, matokeo tu. So wengi wanaamini kama Harmonize lazima atalipiza kisasi kwa vile wao waliweza kuvujisha picha pamoja na video zake za utupu. Na Harmonize aliwahi kuongea kwamba bwana yeye amejikaza na kuacha kumwaibisha Kajala kwa sababu kama ni video na yeye anazo, kama ni picha na yeye anazo, lakini hajataka kuzivujisha kwa sababu anaheshimu wanawake na wanabwana. So manake Harmonize anadai kwa wale ambao wanaamini kwamba Harmonize labda atalipiza kisasi, lakini Harmonize anadai kama ni picha hizo alikuwa nazo mbona toka long time wameachana, ameingia katika mahusiano mengine, lakini hajataka kumfanyia kitu kibaya kwa sababu anaheshimu wanawake. So manake inawezekana asifanye chochote kama ambavyo watu wanawaza kwamba bwana, inawezekana Harmonize akalipiza kisasi, kumbe hata mtoto wa watu hana hata shida kulipiza kisasi. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo idea za kudanga kubwa. Kwa sababu kwamba mapenzi yana meno. Kwa sababu kwamba kapaniki maskini, RAYVANNY kashamchezea kashamwacha. Akaja akasema kwamba hauna wowowo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wamekubali. Haya bwana, wewe akaja akasema kwamba pole na stress aise. Kwa sababu kwamba dua anateseka maskini, pole. Kwa sababu kwamba nyoka hatagi chura, nyoka hatagi chura daima, kazi iendelee, kimeiva, watakaojaliwa wacha wale. Kwa sababu kwamba kumekucha, kuachwa ni shughuli ndefu, kuachwa ni shughuli ndefu haswa kwa yule unayempenda. So watu wanaamini kuachwa jamani ni shida. Kuachwa kuacha isikilizie tu kwa wenzako, lakini siombe kakupate wewe hapo ulipo. Kuachwa ni hatari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usiache kuweka comment yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mpe ushauri wowote Paula, nini cha kufanya, nini afanye ili aweze kujisolve kutoka kwenye hilo janga ambalo sasa hivi analipitia la kuteseka na mapenzi, kwa sababu wengi wanatumaini, wengi wanaamini kwamba Paula anateseka sana na mapenzi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.